Uhali gani mfuatiliaji wa kipindi cha Straight Talk with Mabago Jr, ikiwa leo ni season ya kwanza kabisa ambayo tunaanza nayo, tunakukaribisha sana wewe ambaye ni mfuatiliaji wa vipindi kwa mwaka wa kwanza, kwa mara ya kwanza kuweza kuhusika nasi katika mfululizo wa vipindi pendwa kabisa kwa ajili ya kutujenga sisi sote hasa tulio wanachuo. Nikukumbushe tu ya kwamba Straight Talk imekuwa na series ya events ambazo kijana wetu Mabago aliwahi kutueleza kuhusiana na mambo yanayotukumba akiwa anasogea. Kitu cha kwanza alichoongelea ni when will the process complete. Akatuambia kwamba tunatakiwa tuamini katika mchakato, lakini alipoamini katika mchakato akaface the reality with confidence. Baada ya kuface the reality with confidence, akaja akakutwa na kitu kinaitwa unspoken tragedy. Kijana wetu akawa mraibu, lakini baada ya kuwa mraibu akaona hapana, nitaendelea mpaka lini kuwa mraibu? Akavunja the alabaster box. JR, mahali popote pale ulipo, habari ya kwako, karibu sana katika mfululizo wa vipindi ambavyo ni vipindi elimishi kwa ajili ya vijana hasa wa karne hii ya 21.
Asante sana, asante sana Mkuu.
Karibu sana mfuatiliaji, langu jina mimi ndimi yako Asheri, tuko pamoja na twende pamoja mpaka tamati.
Asante.
JR, Katika Straight Talk iliyopita ulituambia kitu kimoja kizuri sana, kuvunja the alabaster box.
Naam, naam. Ndio, ndio. Ndio.
Kutokana kwamba ulikuwa umepitia series ya matukio mengi mengi, ukaamua uvunje the alabaster box. Ni swali la kichokozi, unaweza ukatutambulisha shemeji?
Ndio. Shemeji yenu.
Nikukaribisha sasa kwa namna ya kipekee uzidi kuwa pamoja nasi mahali pale ulipoendelea kukaa ukifurahia na kumtukuza Mungu wa mbinguni. JR, una kitu gani leo ambacho umekuja kwa ajili yetu kutuambia sisi vijana?
Naam. Leo tunataka tuone a new chapter.
A new chapter.
Yes, the power of starting over.
A new chapter, the power of starting over.
The power of starting.
New chapter ni kitu gani?
Tunapozungumzia new chapter, inaweza ikawa ni neno geni kwa watu wengi, lakini pia ni neno ambalo kila mtu analifahamu.
Okay.
Lakini kabla ya kuona new chapter, ni vyema tukaelewa nini maana ya chapter.
Yeah.
Wengi tumeshazoea kusoma vitabu, tunafungua kurasa kila siku.
Okay.
Tunapozungumzia kurasa moja, inakuwa imebeba matukio mengi, inakuwa imebeba hoja nyingi katika ukurasa mmoja. Hivyo katika maisha yetu, kurasa ni kipindi fulani cha maisha ambacho miongoni mwetu tunakipitia mpaka sasa hivi. Pengine bado tupo kwenye kurasa fulani ya maisha, kuna mambo bado tunayasoma, kuna mambo bado tunayaandika.
Okay. Sawa sawa.
Lakini a new chapter ni pale ambapo mtu anaamua sasa kuanza upya, kuanza sifuri, anafungua ukurasa mpya, kwa maana zile mada za kwenye ukurasa uliopita hazina nguvu tena, zimebaki kama historia.
Okay.
Anaamua kufungua ukurasa mpya ambao una mark the new beginning of a new life. Huo ndio a new chapter.
Kwa nini mtu afungue ukurasa mpya? Kwa nini? Kuna umuhimu gani wa kufungua ukurasa mpya?
Kuna umuhimu mkubwa sana wa kufungua ukurasa mpya. Tumesema kwamba ukurasa ni series ya matukio ambayo mtu anayapitia.
Okay. Sawa sawa.
Sasa mtu anapopitia matukio mengine sio mazuri, kuna uhitaji kabisa wa mtu kufungua ukurasa mpya wa maisha yake.
Okay.
Kuna matukio ambayo hayafurahishi moyo, kuna matukio ambayo yanahuzunisha kabisa kabisa kabisa, na huwezi kuendelea nayo.
Yeah.
Ya nini kubaki kwenye ukurasa ule ule? Ni bora ukaanza ukurasa mpya.
Okay.
Na kiuhalisia kumekuwa na changamoto kubwa katika kuanza ukurasa mpya. Watu wengi wamekuwa wakibadilisha paragraph wakizani kuwa wameanza upya.
Okay.
Yaani kwenye ule ukurasa ana shift kwenye another paragraph akidhani kwamba yeye ameanza maisha upya. Kwa mfano, naweza nikasema mimi mwenyewe mwaka 2020 nilisema ikifika 2021 takuwa mtu mpya. Lakini changamoto ikaja, nikawa ni mtu yule yule, principles zile zile, miongozo ile ile, hakuna kitu kilichobadilika. Nikaja kugundua kumbe it was not a new chapter.
Yeah.
It was the same chapter, lakini paragraph tofauti. Kumbe kuna umuhimu wa ku-open a new chapter. Hivyo kila mtu anatakiwa kuna wakati fulani afikirie kuanza ukurasa mpya.
Okay.
Na kwa nini tunaanza ukurasa mpya? Kuna sababu nyingi sana ambazo zinasababisha watu waanze ukurasa mpya. Sababu ya kwanza, kuna mtu anaweza kawa amefiwa, mpaka leo bado Ule mguso wa marehemu bado upo moyoni mwake.
Okay.
Mtu huyu anahitaji kuanza ukurasa mpya, afunge ule ukurasa wa zamani, aanze kuandika kitu kipya katika ukurasa mpya.
Yeah.
Lakini kuna mtu mwingine, pengine vijana wengi humu tumechezea vipepsi, mahusiano ni mtihani. Yaani watu humu nikiwaangalia humu, Mwenyezi Mungu atutie nguvu.
Tulio wengi.
Tulio wengi tunahitaji kufungua ukurasa mpya wa maisha. Kuna watu mpaka leo they are stuck. Kuna sehemu fulani wamekwama, wanashindwa kuanza upya. Kumbe baada ya hilo tukio ni mtu anahitaji kuanza ukurasa mpya. Lakini kuna mwingine amekumbana na changamoto ya kiuchumi. Chakula kimepanda bei 1500, 3000.
3,000. Yeah.
Chakula 3000 sasa hivi. Lakini bado mtu anapambana na strive, madeni mengi. Sometimes you need to start a new chapter.
Okay.
You find a better place ambapo unaweza ukaishi pale. Niseme kwenye mahusiano, maana nina experience pia.
Oh, pole.
Ni kawaida. Sometimes you need to start a new chapter.
Yes.
Yaani kuna wakati unachezea kitu ambacho haukutarajia kama kitatokea. Wengi wetu tumekuwa tuking'ang'ana pale pale. Tuking'ang'ana pale pale.
Pale.
Hatutaki kabisa kumove a new chapter. Mwisho wa siku mtu anaishi maisha ya huzuni maisha yake yote. Unakuta yule ambaye alikupiga chini, he or she is very happy somewhere, lakini you are stuck in that relationship.
Ehe.
You need to start a new chapter. Funga ule ukurasa, fungua ukurasa mpya.
Je, nina swali la kichokozi hapo kwako.
La kichokozi tena.
Ni la kichokozi. Umesema una experience katika mahusiano. Ulishawahi kukutana na hichi kitu kikakupiga chini halafu ukaamua ufungue ukurasa mpya? Mfuatiliaji wa vipindi vya Straight Talk, kumbuka hii ni a start a new chapter. Je, unaweza ukalijibu hilo swali?
Naam. Hilo swali ni very technical.
Sasa tuachane na technical question.
Ndio.
Twende moja kwa moja kutokana na kwamba muda umesonga sana.
Ndio.
Mimi kama ulivyosema, sio peke yangu, tupo wengi wanaokusikiliza hapa walishawahi kukutana na hizo changamoto nyingi.
Ndio. Ndio.
Wanajiuliza watoke namna gani, tutoke namna gani, na mimi nikiwemo. Kumbe tunaendeleza series. Tufanyeje ili tuanze new chapter?
Kiuhalisia, ili uweze kuanza a new chapter katika maisha, kuna mambo makubwa matatu ambayo lazima uyaelewe.
Okay.
Kwanza, lazima uelewe kwamba sio kila mianzo mipya ni ukurasa mpya. Hilo natakiwa ulifahamu kabisa. Sio kila mianzo mipya katika maisha ni ukurasa mpya. Pengine unaweza kuwa ni mwanzo mpya, lakini katika ukurasa ule ule. Kwa maana utakachokuwa unakifanya ni kama kuzunguka duara. Ni sawa na gari. Gari ikikwama kwenye matope, sawa, ili iondoke pale ni lazima irudi nyuma, alafu ibadilishe njia.
Yeah.
Sasa watu wengi wanaanza upya kwa kurudi nyuma, alafu wanakuja na njia ile ile, wanakuja kwama kwenye yale yale matope. Sasa ili kuanza upya lazima ujue kwamba sio kila mwanzo mpya ni ukurasa mpya.
Okay.
Hilo la kwanza. Lakini la pili, ni lazima uelewe ya kwamba ukurasa mpya hauanzii tu katika maamuzi. Ukurasa mpya hauanzii tu katika usemi, unaanzia kichwani.
Okay. Yeah.
Hilo ni jambo la pili. Na jambo la tatu ambalo tunatakiwa tufahamu kabla ya kuanza upya ni kwamba ukurasa mpya katika maisha, katika hali yoyote ile, ni kubadilisha falsafa nzima ya maisha yako, cha kwanza. Cha pili, miongozo ya maisha yako, principles. Tatizo wengi tunaanza upya, lakini we are using the same principles. Tunaangukia pale pale. Haya ni mambo matatu ya muhimu kabisa kuyafahamu.
Okay.
Ukishayafahamu hayo, kuna hatua chache ambazo mtu yeyote akitaka kuanza upya, a new chapter, lazima azifuate. Na kumbuka, wanasaikolojia wanasema kwamba in some way we are like all other, in some way like some other, in some way like none other. Kwa maana hizi mbinu Siwe applicable kwa watu wote, lakini kwa wengi wetu pia zinaweza zikatumika. Hivyo kila mtu anajifanyia evaluation. Kama ni wa namna hiyo, anaweza akaanza kwa namna hiyo. Lakini kitu cha kwanza kabisa ambacho tulikuwa kufanya unapotaka kuanza a new chapter ni kujiassess. Unajiangalia wewe umekwama wapi. Hata siku moja hauwezi kufungua ukurasa mpya bila kujua umekwama wapi. Ni lazima utambue kabisa, mimi nilikwama sehemu fulani. Usipojua umekwama wapi, Anko Asheri, utarudia njia ile ile. Lakini ukijua nilikwama sehemu fulani, utajua namna ya kuanza upya. Hilo ni jambo la kwanza.
Naam.
Lakini hatua ya pili, baada ya kujifanyia assessment, inakuja hatua ya muhimu kabisa, hatua ya kuamua kuanza upya.
Yes.
Ukishaamua kuanza upya, hakikisha maamuzi yako ni dhahiri, maamuzi yako yamesimama.
Okay.
Hakuna kitu kigumu duniani kama kuanza upya, na hakuna kitu kigumu zaidi kama kuendelea kuishi kwenye maumivu. Sasa ni ishu ya kuchagua kigumu au kigumu kigumu zaidi.
Kigumu zaidi.
Kuanza upya ni kitu kigumu, kuamua kuanza upya ni kitu kigumu. Ndio maana kuna watu wanafikia hatua wanafuta mpaka namba za simu za watu wote, wanaacha mawasiliano. Huyo hajaanza upya in such. Mindset bado imestuck. Unapoanza upya unabadilisha mindset. Hata kama fulani nikutane naye hivi, mindset imeshabadilika, haniathiri tena. Sijui unanielewa hapo anko?
Nakuelewa, nakuelewa.
Ipo hivyo. Sasa cha muhimu lazima mtu afanye maamuzi magumu kwamba I am starting a new chapter. Hicho ni kitu cha pili.
Naam.
Lakini kitu cha tatu ni lazima uelewe the power of starting over.
Hapo tena sasa umeleta ajenda mpya.
Agenda mpya.
Umetuambia a new chapter, umetueleza habari za new chapter, umetueleza habari za chapter.
Ndio. Ndio.
A power of starting over. Watu wengi tunasuffer sana katika kutafuta a power. Tena hii a power of starting over.
Ndio.
Utatusaidiaje? Wewe ni mshauri, wewe ni mnasihi. Tunahitaji sasa tuanze upya, new chapter, a new power of starting over. Utatusaidiaje?
Mimi binafsi sina msaada.
Okay.
Mimi sio World Bank, lakini kuna kitu naweza nikakisema ambacho kitakuwa cha msaada.
Yeah.
Tunapozungumzia a power of starting over, ile nguvu ya kuanza mwanzo inapatikana katika malengo.
Okay.
Malengo ambayo tunayaweka katika tunapofungua new chapter ndiyo nguvu inapotokea. Changamoto ni kwamba wengi tumekuwa tukiweka malengo dhaifu tunapoanza ukurasa mpya.
Okay.
Ndio maana hapa kuna watu hapa wameshaanza kusema mwakani mambo yatanyooka, lakini tunapofika muda kama huu mwakani, the same statement, mwakani tena mambo yatanyooka. Kwa nini? Kwa sababu ile nguvu ya kuanza upya hatujaiweka vizuri katika malengo.
Yeah.
Wengi malengo yetu yamekuwa ni kufika juu zaidi, kufika katika vilele.
Okay.
Kuna watu wanatamani wanapoanza a new chapter wafikie kiwango kizuri cha kimahusiano, wengine kiwango kizuri cha kitaaluma, wengine kiwango kizuri cha kifedha.
Okay. Of course.
Lakini ni lengo zuri, hatukatai.
Yeah.
Lakini ukifikia kile kiwango kizuri cha kimahusiano, kizuri cha kitaaluma, alafu ufanye nini? Hakuna cha kufanya, unarudia the same circle. Nguvu ya kuanza upya ipo katika lengo kuu moja. Maandiko matakatifu yako wazi.
Yeah.
Biblia inasema furahini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe lengo la kwanza when you are starting over a new chapter ni kuhakikisha unaweka lengo lililosimama, lengo la kuishi maisha yenye furaha, to live a happy life.
Okay.
Ukishaweka lengo la kuishi maisha yenye furaha, kila kitu kitafuatana kulifuata lengo lako. Ukiweka lengo la kuattain higher academic excellence without a happy life, unarudi kule kule. Kila mwaka you will start a new chapter. Kila mwaka utakuwa ni mtu wa huzuni. Na kiuhalisia, kushindwa kuweka lengo la kuwa na furaha tunapoanza ukurasa mpya Ndiko kunakotuathiri Watanzania wengi.
Okay.
Takwimu zinasema Tanzania ni nchi ya sita kwa kuwa na huzuni duniani. Ni nchi yenye amani. Unaona watu wote hawa wana amani, lakini furaha hapa ni ya kuhesabu, kududuliza tu.
Wana furaha.
58% ya Watanzania hawana furaha. Na every day they are opening new chapters, but they are not happy.
Okay.
Kwa nini? Tunapofungua kurasa mpya, mtu anaweka lengo kubwa, mwaka huu lazima nipate GPA ya 4. Usipoipata, kwani unajitungia mtihani? Hapana. Usipoipata, no happiness. So the first goal and the power of starting over ni kuhakikisha ya kwamba you lead a happy life.
Yeah.
Ukishajihakikishia maisha yenye furaha, hata yule aliyekupiga chini hatakuwa na nguvu tena. You will experience the true power of starting over. Kiuhalisia tuna huzuni sana kwa sababu tunakumbatia huzuni. Wanasema UDOM is embracing knowledge, lakini Watanzania wanaTUCASA, we are embracing sadness. We don't want to start over. Kwa nini? We are running the same old ways. Malengo ni yale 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 tu, kwamba niwe na GPA kubwa, pate mwanamke mzuri, alafu akusaidie nini kama hauna furaha? Nothing. Umeona? Mwingine niwe kiongozi mkubwa, akusaidie nini? Nothing. So sometimes we have to set a true goal of being happy.
Yeah.
Ukisha set hilo lengo, that is the true power of starting over.
Yes.
Ukishaweka lengo la kuwa na furaha, mengine yote yataifuata ile njia. Siku zote maji hufuata mkondo, mambo mazuri hufuata lengo zuri.
Okay.
Naomba niishie hapo anko, sijui unasemaje.
Mfuatiliaji wa vipindi vya Straight Talk unaweza ukavifuatilia kupitia Butoke Media. Utapata na vipindi vingine ambavyo haujawahi kupata katika maeneo ya hapa hapa COED. Langu jina mimi ndimi Anko Asheri, tuko na Mabago Jr. Nikwambie tu kwamba stay tuned.
Asante sana. Kumbuka, when you are opening a new chapter, make sure you wish to live a happy life. Kumbuka hakuna kitu kizuri duniani kama kuishi maisha yenye furaha. Na Isaya 43 fungu la 18 na 19, maandiko yapo wazi. Mungu anatuahidi kuweka kitu kipya. Wafilipi 4:4, furahini siku zote. Furahi. Weka lengo la kuwa na furaha. If you want to live a good life, live a happy life. Hakikisha kila unachokifanya, when you are opening a new chapter, open a chapter of happiness, nothing else. Kufuta namba za simu, kukimbia, kuanza kukaa nyuma wakati ulikuwa unakaa mbele. Watu wanafanya mambo ya ajabu. Wengine hawanaacha atakuja ibadani, kuna sura moja naiogopa. Open a new chapter. Wish to live a happy life. Ukimwona yule mtu mtabasamie, mwambie Mungu anakupenda. Asante sana.
Kama wewe ni mfuatiliaji wa hizi series utagundua kwamba baada ya kuvunja the Alabaster Box, kijana ameanza mianzo mipya. Usiku mwema.